Wasiwasi umezidi kuwagubika wakazi wa Gaza wanaojihifadhi katika hospitali kubwa zilizo kwenye ukanda huo baada ya Israel kutangaza uwezekano wa kufanya mashambulizi kwenye maeneo hayo. Na katika hatua nyingine, jeshi la Israel limesema kuwa limewaua wapiganaji kadha katika mashambulizi ya usiku kucha kwenye ukanda wa Gaza, ikiwa ni majibu ya mashambulizi yaliyofanywa na kundi la Hamas Oktoba 17. Angela Mdungu yupo hapa studio na ripoti kamili.
Baada ya jeshi la Israel kuwataka watu waliojihifadhi kwenye hospitali ya Al-Quds na katika kitongoji cha Tal al-Hawa waondoke kwenye maeneo hayo, wakazi hao wameelezea wasiwasi wao huku wakisema kuwa hawana pa kwenda. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani na shirika la Hilali Nyekundu kwenye ukanda wa Gaza zilisema kuwa tayari Israel imeshafanya shambulio lililosababisha uharibifu katika maeneo jirani na hospitali hiyo. Nalo jeshi la Israel limesema vikosi vyake vimewaua makumi ya magaidi ambao walijificha katika majengo na mahandaki na kujaribu kuwashambulia wanajeshi wake ndani ya saa 24 zilizopita. Katika moja ya mashambulizi hayo, ndege ya kijeshi ya Israeli ililenga jengo lililokuwa na zaidi ya wapiganaji 20 wa Hamas ndani yake. Katika tukio jingine, ndege nyingine ilishambulia mfumo wa kuzuia makombora katika eneo la chuo kikuu cha Al-Azhar katikati mwa mji wa Gaza. Eneo hilo limekuwa kitovu cha mashambulizi ya Israeli tangu shambulio la Hamas la Oktoba 7. Jeshi hilo limesema lililenga zaidi ya maeneo 600 ya magaidi yakiwemo maghala ya silaha na maeneo iliko mifumo ya kuzuia makombora, bila kusahau maficho na maeneo yanayotumiwa na Hamas katika siku za hivi karibuni. Kwa upande wao, wapiganaji wa kundi la Hamas wameripoti pia mapigano makali katika eneo hilo, ikiwa ni usiku wa tatu tangu Israeli ilipotanua operesheni yake ya kijeshi kwa kutumia vifaru na magari ya kivita ndani ya ardhi ya Gaza iliyoharibiwa vibaya na mashambulizi. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza iliyo chini ya kundi la Hamas, zaidi ya watu 8,000, wengi wao wakiwa ni raia wa kawaida, wameuawa tangu Israeli ilipoanzisha operesheni ya kijeshi ya anga na ya ardhini. Wizara hiyo ya afya imeripoti pia kuwa watu wanne wameuawa mjini Jenin katika eneo linalokaliwa kwa mabavu na Israel la Ukingo wa Magharibi wakati majeshi ya Israeli yalipokabiliana na Wapalestina. Haya yakiendelea, Umoja wa Mataifa umesema malori 117 yaliyobeba misaada yameingia Gaza tangu vita vilipoanza zaidi ya wiki 3 zilizopita. Hata hivyo, shirika hilo limesema misaada hiyo ni chini ya misaada yote inayohitajika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kiutu na masuala ya dharura limesema licha ya kiwango kidogo, bidhaa za misaada zilizopo zitakuwa na jukumu muhimu katika kuimarisha huduma ya afya mjini Gaza.